Haya wadau wa Travel with Amina and Family, bado tuko maeneo ya mjini hapa Toronto. Mambo ndio kama hayo mnavyoyaona, kumependeza kweli kweli, na sisi ndio tuko tukasema tufike mpaka time hizi za usiku ili pia tuwaonyeshe mandhari ya usiku yanavyokuwa katika eneo hili. Ulinzi huko wa kutosha, maaskari kama mnavyoona, wageni, magari ya wageni aina tofauti tofauti kama mnavyoyaona tena hayo. Hapa ni maeneo ya Rogers, tunawaletea content zetu ili muone ikiwa usiku inakuwaje. Watu ni wengi, pirika ni nyingi downtown hapa. Kila mtu anakwenda huku anarudi huku, basi kila mtu ana pirika zake kama hivi mnavyoona, sio mchezo. Na hiyo michezo ambayo inafanyika sasa hivi huku basi imesababisha kuwe na wageni wengi sana hapa Toronto, Canada. Wageni hawa kutoka Marekani, kutoka nchi tofauti tofauti wamekuja kwa ajili ya kutaka kuja kuona hayo michezo. Wajasiriamali pia wapo, Wajasiriamali wapo, muona kama huyo hapo anauza biashara zake na yeye, mambo yanakwenda kama mnavyoona. Haya wadau, bado tuko mitaani tunawaletea mambo tofauti tofauti, mjionee Toronto ilivyo, Toronto Canada, ona kulivyo zuri, unapendeza. Metro Convenience Center Canada, Toronto. Unaona mambo yalivyokuwa mazuri eh? Wajasiriamali wapo. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, jiji ndio liko hivyo usiku. Majumba makubwa makubwa kama mnavyoyaona yako hivyo, sio mchezo, watu ni wengi. Ni kwa sababu ya hiyo michezo ambayo inaendelea. Kwa hiyo watu ni wengi wanaenda kuangalia michezo mbalimbali.
It is still not a
Mpaka sasa imebidi askari sasa ndio waamrishe magari, nenda huku, toka huku, fanya hiki. Hapa tupo katikati ya mataa ya Belgium. Pale tuliposhuka.
Another guy's car.
Colin, let's stay together.
Unaambiwa twende kule kwenye Ya maneno yake hayajasikia.
Haya haya wadau, jiji la Toronto usiku ndio liko hivyo, kama mnavyoliona liko hivyo. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Haya haya wadau, muona wenzetu mazingira yao, ukuta tu huo barabarani umechorwa kumependeza, eh? Kuko hivyo, sio mchezo. Mambo ni mwake mwake, mambo ni matamu, mambo ni full kujifunza, eh? Full kujifunza wadau. Wadau, ujasiriamali upo. Umeona mjasiriamali huyo, eh? Mjasiriamali upo, anaenda pale kwenye Rogers kuuza hizo bidhaa. Watu wamekuwa wengi, imebidi polisi waingie katikati kuongoza magari na watu wanaokwenda na kurudi, wasiachie tu taa, kwa sababu ya hii michezo inayoendelea. Angalia majumba ya wenzetu, sio mchezo. Let's go.
Yeah. I at the Jays game, this cracked out lady were sitting on like the TC patio that is cracked out. Like legit, like, and she was so insane. She zoomed into the ad behind me. Like,
Haya wadau wa Travel with Amina and Family, tupo tunaendelea kupuyanga usiku, eh?
Max, remember that lady at the Jays game? The lady who thought we were American?
Haya haya wadau, mambo ndio kama hayo, watu wanaenjoy farasi na mziki, eh? Sikia tamaduni hizo, wow. Farasi hao wa polisi hao, unaona hao, eh? Polisi wanalinda amani kama mnavyoona, na farasi. Fanya fujo uone cha mtema kuni. Okay. Mtu amejitolea anaburudisha yule, namuona anatoa burudani njiani tu, anatoa burudani, watu wa enjoy. Wow. Haya wadau, unaona hapo panatoka moshi huo huo moshi huko chini kuna underground huko watu wanatembea wanafanya hivi, eh, kwa hiyo ndio hivyo. Haya haya wadau, unaona pale panatoka moshi chini, pale panatoka moshi chini, huko chini kuna underground barabara, watu wanatembea, kuna kila kitu huko chini. Kwa hiyo hiyo ni kama.
Haya haya wadau, bado tuko town hapa ya Toronto kama mnavyoona, mataa sio mchezo wallahi, mji mzuri, mji umependeza wadau.